Naam, asante sana Mtalaki. Basi na sisi tunasalia huko huko Pwani, kwani tunaarifiwa kwamba kutokana na kiwango kikubwa cha umaskini katika ukanda huo, wasichana wa umri wa chini wamekuwa wakijiingiza kwenye biashara ya ngono na kuchangia idadi kubwa ya mimba za mapema. Kutokana na tatizo hilo, basi kampeni ya Kesho Kenya imezinduliwa kujaribu kuepusha wasichana hao kutokana na biashara ya ngono. Mwanahabari wetu Nicky Gitonga sasa tunaungana naye moja kwa moja atueleze mengi kuhusiana na kampeni hiyo inayotarajiwa kufaidi watoto wa kike.
Asante Mwanahamisi. Ni kweli hali si hali tena katika kaunti ya Kwale, kwani bado watoto wadogo ama wasichana kati ya umri wa miaka 10 hadi 18 basi wanajitosa katika bahari ya ngono biashara kutokana na sababu tofauti, pengine wengine wakisema kwamba ni kutokana na lindi kubwa la umaskini katika kaunti ya Kwale, ambapo kulingana na zile takwimu zinazotolewa na idara ya takwimu nchini ya kwamba kaunti ya Kwale watu ama wenyeji ni kwa asilimia 74 basi wanaishi chini ya $1. Ndio maana basi kampeni ya Kesho Kenya imezinduliwa kuona kwamba basi watoto wadogo hawawezi kujitosa tena katika ngono biashara. Na hapa sasa najiunga tu na mmoja ambaye aliweza kunufaika, lakini tumemficha pengine asiweze kufanyiwa kebehi na baadhi ya wenyeji. Atueleze ilikuwa kuwaje yeye kuweza kujitosa katika bahari hiyo, na baadaye tuweze kuongea na maafisa ambao wanazindua mpango huo. Kwa kifupi tu tueleze kulikuwa kwaje.
Wazazi wangu walikosana, walivyokosana ikabidi mimi naishi na babangu. Maisha pale ya kuishi mimi na babangu nikawa nateseka sana. Ikabidi mamangu yuaja kunichukua pale nyumbani, maana ilibidi tumshtaki baba ili anipeleke kwa mama. Alivyoshtakiwa ikabidi nachukuliwa naenda kuishi kwa mama. Kwa mama ilikuwa maisha ni magumu sana. Naenda shule nikirudi hakuna chakula. Pengine nimeenda shule nimefukuzwa na school fees na sina pesa ya kwenda kupeleka. Kwa hiyo hiyo ikanisukumizia mpaka nikaingia kwenye hiyo ngono biashara.
Alafu baada ya kujitosa kukawaje sasa?
Nikapata ujauzito, nikashindwa kwenda shule.
Kwa hivyo kwa sasa mpaka sasa usomi.
Sasa sisomi tena.
Una mtoto ama mtoto alienda wapi?
Niko naye mtoto yuko nyumbani.
Kwa sasa je, umeachana na hiyo biashara ama bado upo?
Nimeachana nayo na najitayarisha kwenda shule.
Sasa utarudi darasa la ngapi ama ni kidato?
Ni kwenda secondary kuanza form 1.
Ungeambia nini wale watoto wengine wadogo ambao wamejitosa huko?
Mimi kitu chenye ambayo nataka kuambia, wasikate tamaa tu kwenye maisha. Wajiamini na wajue kuwa kukosea njia ndio kujua njia, na sio kwa wamezaa wakaona maisha hapa alipofika ndo basi. Hamna. Na wakaze kamba, maisha yatafunguka tu na mambo yataenda mbele.
Asante dada. Wacha nijiunge na Patricia Kamina ambaye ni mwanaharakati wa watoto katika eneo hili. Sana sana wewe uko katika eneo hilo la Shimoni. Tueleze, je, hali ikoje kwa kifupi na mbona watoto wanajitosa katika hali hiyo?
Ni ukweli kuna hali ya ngono biashara kwa watoto na nyingi zinasababishwa na divorce. Unakuta watoto wananegletiwa, wanaachiwa grandparents ama manyanya, hata sio grandparents bali manyanya ndio wanaolea watoto. Wengine kwa sababu ya umaskini, umaskini ndio umechangia pahali pakubwa. Unakuta mzazi haezi afford na watoto wanaanza mapema, hata miaka 8 tayari unakuta mtoto ameingia katika hiyo biashara ya ngono biashara. Na wengine wanasukumiziwa na wenzao. Unakuta mwenzake ana kitu na anamuelezea kwamba amepewa na wenyewe wanaita mabuzi. Mabuzi ndio wanawapatia pesa. Anasema kwamba nimepewa na jibuzi fulani, kwa hivyo hata wewe nitakuelekeza kwa mmoja ambaye atakupatia. Na wameunga hata vikundi. Kuna kikundi ambacho kiko Kwale saa hii kinaitwa Wakware, Wakware wao. Naam.
Sasa na pengine ni sehemu gani ambazo zinafanyika huko, zile sehemu ambazo watoto ndo wanajipata katika hali hiyo? Watafanywa wapi sana hizo ngono biashara?
Mara nyingi ukiangalia sehemu za ufuo wa bahari ndio mara nyingi inafanyika, alafu na Mangweni. Mangweni utapata wale watoto wanaoishi Mangweni, mara mama ni mlevi anaachilia mtoto, kwa hivyo inafanyika. Na shule pia, Shule inafanyika. Hata saa hii kuna kesi ambayo ninafuatilia shule moja huo upande wa Pongwe Kikoneni, iko na watoto kufikia sasa huu mwezi watoto watano kuanzia huu mwaka wana mimba. Wana mimba na ni kutokana na ngono biashara. Naam.
Sasa ni nani wa kulaumiwa katika hayo yote?
Kusema ukweli, wengi tunalaumu wazazi na watoto pia walaumiwe. Kwa hivyo ni jamii kwa ujumla. Kwa sababu kama viongozi wetu pia wangehusika wakaleta awareness katika jamii, maana watu wengi hawajui maana ya masomo, hawajui umuhimu wa mtoto kukaa, maana mzazi akijiangalia yeye pia alifanya ngono biashara, amezaa na analea watoto wake hivyo hivyo, kwa hivyo haoni shida mtoto wake pia akiwa hivyo. Kwa hivyo kama viongozi pia watatuletea awareness kwa jamii ijue kwamba ni makosa, itakuwa vyema.
Asante Chungu. Acha kwa kifupi niongee na afisa wa Kesho Kenya. Tumalize, tumeambiwa tumalize kwa kifupi. Je, sasa mradi huu utawasaidia vipi hawa wasichana ambao katika ngono biashara, watakuwa wanapewa nini na wazazi pengine watakuwa wanapewa nini?
Nikianza na wafadhiliwa wetu, tunapanga kuwapatia usaidizi wa kimasomo ili warudi katika elimu aidha ya msingi, ya shule ya upili ama katika taasisi za ufundi, tunaziita TVET institutions. Halafu pia kuna ushauri, kuna usaidizi wa kupata matibabu ama afya bora, na pia kuna wale ambao itabidi labda tukishirikiana na serikali wawekwe mahali pengine pa usalama wakati tunasaidia kutatua hali pale nyumbani.
Ni wangapi watanufaika pengine?
Wote ambao tunalenga katika mradi huu ambao tulianza mwaka jana na tutaumaliza mwaka 2021, tunalenga watoto 2000. Kufikia sasa tangu tulivyozindua mwezi wa kwanza tumefikia watoto 16. Kwa hivyo tunaendelea polepole, tunashirikiana na serikali, washikadau wetu wakuu ni watoto, halafu tunafuata familia na jamii, halafu tuna mshikadau wa serikali, tuna washikadau katika biashara, tunaita private sector, informal na informal. Hata hawa bodaboda, tuktuk, kuna kampuni nyingi hapa, hao wote tunawalenga kama washikadau. Vile vile tunaangalia wanasheria, law enforcement agencies, na pia tunaangalia mashirika yasiyo ya kiserikali ili tuunganishe nguvu zetu sote tusaidie wale watoto, maana Kesho Kenya leo ipo, kesho itaondoka. Sasa hii tunafanya mradi kushirikiana na Terdes Homes. Wakati mradi wetu utaondoka, tungependa manufaa yabaki pale katika jamii zile tutakazokuwa.
Sasa swali la mwisho, wito gani?
Mwito wangu ni kwamba tusaidie watoto wasiingie katika ngono biashara, na tukumbuke kwamba sisi sote tuliwahi kuwa watoto, na kama hatukusaidiwa hatungefika hapa tumefika. Kwa hivyo yote 9 juu ya 10, watoto wasihusike katika mapenzi biashara.
Asante Hidaya Chunge, ni afisa kutoka shirika la Kesho Kenya. Tunataraji basi watoto katika kaunti ya Kwale kutokamana na mradi huo basi watakuwa na kesho ambayo itakuwa na manufaa, bali hawatajitosa katika ngono biashara ambazo pengine wataweza kuwafanya waweze kupata maradhi kama vile ugonjwa wa ukimwi na maradhi mengine ya ngono na hata kuweza kuwakatizia maisha yao. Basi tunataraji kwamba basi mradi huo utaletea natija watoto kutoka kaunti ya Kwale, hasa ambao wanatoka katika jamii maskini. Narudi kwenu studio.